Habari ya leo?
Nzuri sana Simbeye, pole na majukumu.
Nashukuru sana. Hebu tupe tathmini ya mchezo wa leo.
Asante Simbeye. Mechi ilikuwa ni ngumu sana. Mechi ilikuwa ni ngumu kwa sababu ya ukubwa wa timu zenyewe, lakini aina ya mechi kwa maana ni ya fainali, lakini pia hawa watu wanapokutana siku zote hakuna kitu chepesi na hakuna mechi rahisi. Haijalishi mtu katokea wapi, haijalishi matokeo yaliyopita, wanaingia kucheza dakika 90. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa jinsi gani mechi ilivyoanza ikiwa tough sana. Regardless kwamba uwanja kama haukuwa rafiki sana, Simba leo amelazimika kucheza mpira ili apate matokeo, sababu uwanja haukuwa unaruhusu wacheze mpira katika utaratibu wao uliozoeleka, ground movement. Kwa hiyo kanalazimika kucheza high balls kama Yanga ambavyo ameingia, na ndio ilikuwa approach yake toka mwanzo. Wamecheza vile na Yanga akiwa anafika sana, sababu aliwahi kuamua kucheza vile, kuingia kwenye box direct football. Simba akiwa anacheza mpira mwingi, akiwa anajaribu kutafuta ile culture yake na philosophy yake, lakini haikuwezekana, na midfield ya Yanga ikawa imekuwa solid zaidi muda mwingi. Mifumo waliotumia Simba na Yanga ni kama ilikuwa inafanana. Kwa eneo la katikati lilikuwa limejaa muda wote. Bahati mbaya sana, Tonombe Mukoko baada ya kufanya foul ambayo haikuwa na lazima sana, kwa sababu mwamuzi ametafsiri ile sheria namba 12 fouls and misconduct. Baada ya kuangalia Bocco amecheza foul, lakini kibaya, bahati mbaya Tonombe akawa emotional, aka overreact, akaenda kutumia nguvu zaidi, kitu ambacho angehatarisha afya na usalama wa mchezaji mwenzie John Bocco. Kwa hiyo akawa awarded red card. Automatically kutoka pale nikajua kwa ukubwa wa timu hizi na uweledi wa makocha hawa hasa Da Rosa angetumia advantage ya ile gap ambayo imeonekana, kwa sababu alikuwa anacheza 9 au 10. Sasa 10 versus 9 ndani ya kiwanja, mechi kubwa kama hii ni ngumu sana, na unaweza ukaona baada ya yeye kutoka Tonombe, ina maana Lwanga alikuwa yuko free, Larry Bwalya alikuwa yuko free, kwa hiyo hapakuwa na marking kwenye base. Kwa hiyo timu ikawa ina balance zaidi, kwa sababu kuna mtu ambaye anatengeneza mipira muda wote, na umeweza kuona ndio amekwenda kufunga bao, sababu alikuwa hana mtu anayefanya marking. Kwa hiyo anakwenda mbele, anarudi nyuma na akaenda kufunga goli, akitokea nyuma strikers wawili. Otherwise backline ya Yanga ilikuwa imefanya kazi nzuri sana toka mwanzo kwa kuwadhibiti Bocco na Kopa Mugalu, hawakuwa na matata yoyote. Dickson Job amecheza vizuri, Tonombe nani Mukoko, I'm sorry, nani Bakari Nondo Mwamnyeto amecheza vizuri muda wote. Kwa hiyo hawakutoa nafasi wale strikers ambao ni clinical finisher wa Simba waweze kuhold mipira na kutembea nayo. Kwa hiyo kafanya wao wanapiga mipira blindly, kitu ambacho imekuwa ni salama na imewaweka safe muda wote. Otherwise kulikuwa na chances chache sana za hatari ambao wametengeneza Chama na nyingine ilikuwa ni kwa Kopa Mugalu second half. Kwa hiyo unaweza kuona mechi ilikuwa ni tight sana kwa maana ya spirit na mentality ya wachezaji wanapoingia kucheza mechi ya dabi.
Deo Lwanga dakika 79 ndio amesababisha maumivu kwa upande wa Yanga. Na baada ya kufungwa goli hilo Yanga walionekana kurudi sana nyuma. Unafikiri hicho ndio kilicho